Leo Aprili 3 mwaka 2018. Masharti ya dhamana ambayo wamepewa washtakiwa hao ni kuwa na wadhamini wawili ambao watasaini bondi ya milioni 20 kila mmoja.
Mtafanya picha nje.
Hongera sana mkubwa.
Twende mheshimiwa. Tembea, tutembee.
Hebu tutembee, tutafanya picha pale nje. Leo mahakama imetupa ruhusa ya dhamana na tunaanza dhamana yetu siku ya leo kwa mashtaka ambayo yananikabili mimi na viongozi wenzangu. Tumekuwa gerezani kwa siku 7 Segerea, na tunamshukuru Mungu kwamba bado tuko salama, na tumewaona Watanzania wengi zaidi ya 2000 ndani ya gereza la Segerea ambao wengi wao haki yao imecheleweshwa, kwa hiyo tunasema ni haki iliyominywa. Tutayazungumza mengi tuliyaona Segerea na baadaye tutatoa taarifa rasmi ya chama kuhusiana na mwenendo wa kesi hii. Lakini ambacho naweza kuzungumza katika hatua ya sasa ni kwamba zamani tuliona nchi hii ina udikteta uchwara, sasa nchi hii ina udikteta kamili. Tutayazungumza na tutatolea ufafanuzi katika muda mwafaka. Asanteni sana.
Twende, twende, twende. Hamna neno.
Sasa usinivute hivyo sasa.
Najua.
Huyu nani? Brother, mbona
Bana gari tena watu wapande vipi hapo?
Brother.
Gari hapo tu.
Tunaomba tafadhali. Tunaomba tafadhali.
Twendeni makao makuu kama mnahitaji interview mtu chochote atauliza. Tauliza kule kwanza.
Samahani, samahani.
Haya, viongozi wanaofuata, magari wanaofuata.
Unasogea sana.
Wapi? Ile gari pale itaita.